But straight ahead to stories making headlines now. Azimio One Kenya leader Raila Odinga has condemned President William Ruto over his statement directed at sugarcane investors. Raila accused the president of dragging the country back to yesteryears when the rule of law was abused. The opposition leader, who insists that he is not interested in sharing the government, said such remarks erodes cohesion in the country. And as Bramwell Bwire now reports, Raila also trained his guns to trade unions, which accused of failing in their role to represent workers.
Politics took center stage at Kapchemgun Primary School grounds in Hamisi constituency, Vihiga County, during the burial ceremony of the long-serving COTU chairman, Mzee Rajab Mondi. Among the political bigwigs was the opposition leader Raila Odinga and his former political ally Musalia Mudavadi. The gathering was poised to be explosive, and it was indeed.
Sasa Kenya hii imekuwa ni yake, anakuambia wewe toka, na wewe umezaliwa hapa Kenya hii ni nchi yako wewe, najua. Mtu anaambia wewe hama, uhama uende wapi? Halafu hama sivyo akuleke peleke yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye ndiye afunga wewe. Tayari amesema nitakupeleka wewe jela. Tatu, atakupeleka kwa Mungu. Alikusema atakuua. Hiyo ni utawala aina gani hii? Hiyo ni Kenya gani hii?
Na huyu mtoto Mkalenjin anaongea lugha wananchi wanataka. Na wewe ambao unasema huko na wananchi unakuja kusema hiyo anaongea ni mambo ya imla. Kenya iko wezi wengi wanataka mtu magaidi, na sisi tutasindikiza, tutasukuma Ruto mpaka waizi wote waondoke nchi hii. Lazima waizi wote watoke, tutasukuma yeye sisi, we will do it.
Hata sasa wanaita rais kufungua projects za county. Sasa wewe kama rais anafungua projects za county, na wewe kama governor utafanya nini?
Kama ni hospitali, hospitali zile zilijengwa na Akaranga na Ottichilo, hizo ndio wanakuja wanasema wametuletea maendeleo. Barabara ile walifungua kitambo, Majengo, Gisambai, Hamisi, Shamakhokho, hadi sasa wamekuja kuifungua mara ya tatu.
Bishop Salamba.
Raila took issue with President William Ruto's approach in handling the ailing sugar industry during his recently concluded visit of Western Kenya. Earlier this week, President accused the opposition of siding with corrupt individuals in the sugar industry.
Eneo hii yote ni wakulima ya sukari, na viwanda hizi vya sukari vimekwama zote. Lakini mtu asikuja hapa kwambia ya kwamba yeye ndiye anajua vile anataka kufanyia sisi, mpaka watu wote washirikiane pamoja.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi dismissed the opposition chief, asking him to instead prepare for another battle with the president.
Mtu mmoja alikuwa ameweka kesi tatu kuhusu Mumias. Anapitia hapa, anaweka kesi, anapitia hapa, anaweka kesi, anaenda hata Dubai, anatoa kampuni huko, anarejista kampuni huko, anaweka kesi kwa Mumias. Sasa inakuwa mara tatu, one person.
Raila also faulted trade unions in the country, accusing them of failing to put interests of Kenyan workers at heart in the dealings.
Yale maneno tunasema nitakikana Atwoli ndiye aongoze kusema kama kiongozi wa wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni anakwenda tu kwa upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pale anasema ati wengine shenzi sana, shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye.
Na election ilipokwisha, sisi ndio tulikuwa na President Uhuru Kenyatta. President mzima muwe na yeye mshindi election, ana vitu yote ya serikali, polisi, kila kitu. Matiang'i ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, wote majeshi, yeye alikuwa mjeshi mkuu. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya nchi, angelikataa kupeana serikali.
On Sunday, Raila will attend church service in Narok County. Bramwell Bwire, KTN News, Vihiga.
Thank you, Bramwell, for that report.